Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya Tanzania itaendeleza ushirikiano na serikali ya India katika nyanja mbalimbali ikiwemo ya ulinzi. Akizungumza Ijumaa alipokutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa majeshi wa India Admiral Sunil Lamba, amesema Tanzania na India ni nchi ambazo zina uhusiano mzuri na wa muda mrefu, ambapo ameahidi kwamba serikali itaendelea kuhudumisha.
Ushirikiano wetu na India bado ni mzuri na unaendelea vizuri. Na Watanzania mnakumbuka mwaka jana tulitembelewa na mgeni waziri mkuu wa India. Lengo la ziara ile ni kuimarisha mahusiano yetu kwenye maeneo yote ya kisiasa, kiuchumi, kiulinzi pia, ili kuweza kufanya nchi hizi mbili ziendelee na mahusiano yake. Tunatambua Tanzania sehemu kubwa ya nchi ya India imeweza kuunga mkono sana kwenye juhudi za maendeleo yetu. Sasa hivi tuna miradi mingi sana ya maji inayofadhiliwa na India. Tumeona mradi wa Tabora, lakini pia Dar es Salaam Chalinze. Mradi huu pia ni sehemu ya fedha za miradi ya India. Lakini tuna miradi mingine ya India inayojengwa na nchi za India kama vile Wawami kwenda Chalinze, wa Lindi kule Ng'apa, ni miradi ambayo pia inatekelezwa na nchi ya India. Kwa hiyo mahusiano yetu ni mazuri na tumetumia nafasi hii kubadilishana mawazo na kutangaza vivutio tulivyonavyo ambavyo India nao wanakuja sana Tanzania kwa ajili ya utalii, kibiashara, uwekezaji wa viwanda, na mnajua sehemu kubwa ya wafanyabiashara walioko Dar es Salaam pia ni Wahindi. Kwa hiyo mahusiano haya ni mahusiano ambayo tumeyatilia mkazo kuweza kuimarisha kwenye nchi hizi mbili, na tuna uhakika mahusiano kati yetu na India yataendelea, na serikali hii ya awamu ya tano pia nayo itaendeleza jitihada za serikali zote zilizotangulia kwa kuimarisha mahusiano haya.